Asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi ama useme haleluya. Ndio, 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 ni lazima uchangamke. Leo ningependa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Warumi. Leo tunaangalia Warumi. Bwana asifiwe. Leo tunaanza na Warumi na tuingie kitabu ingine, na naamini kwamba tutakuwa tumebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Na Warumi ni 12, tunaanza hapo kisha tutaenda tukiteremka, tukipanda.
Amen.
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 Warumi ni 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Na nitasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili ama aya ya pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako umelinena siku ya leo, na sisi tunashukuru, maana kuna mahali mbegu yako itaanguka.
Amen. Yes.
Mtu atafunguliwa akili na mawazo, atafunguliwa nia, atafunguliwa moyo.
Yes. Yes.
Tumekuja ili Baba tutimize neno ulilotuambia kwamba tuenende ulimwenguni mote.
Yes. Ndio.
Baba, tumeomba siku nyingi tukitafuta uso wako.
Yes.
Leo tunaomba tuone mazao ya kile Bwana tumekuwa tukiomba, kwamba Mungu mbegu hii ifike kwa moyo wa mtu katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu, sikika mwenyewe ukiongea ndani ya mioyo ya watu.
Ndio. Yes.
Nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nafungua hizo anga kwa jina la Yesu.
Yes.
Nafungua hiyo nia kwa jina la Yesu.
Yes.
Nafungua huyo mtu kwa jina la Yesu.
Yes.
Hayo mawazo yaliyopotoka tunayafungua kwa jina la Yesu.
Ndio. Jina la Yesu.
Tunafungua moyo uliozuiliwa, tunafungua kila anga iliyoshikwa, tunafungua ufanisi uliozuiliwa, malango yaliyofungwa tunayafungua.
Ndio. Ndio. Fungua. Fungua.
Damu ya Yesu itawale mahali hapa.
Ndio.
Roho Bwana atawale juu yetu, anga zetu zikawe za kibali, mioyo ya wengi kakutambue, kwa sababu wewe ndiwe neno lenye maumbile ya dunia yote, nasi ni kazi ya mikono yako.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Our Lord, we worship you.
Yes.
Our Lord, we worship you.
Yes.
Tunakuabudu Bwana uliyenena neno kwa ajili yetu na kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha wengi wawekwe huru leo, kwa sababu ni wewe utanena na sisi Baba tutatumika tu.
Yes. Ndio. Ndio.
Utukufu wote tunaregesha kwako.
Ndio.
Sisi ni wanadamu, wewe ni Mungu ishie milele.
Yes. Yes.
Asante Bwana, tunakuinua, wastahili kuabudiwa Mesia.
Asante. Ndio.
You are the Lord, we worship you.
Yes.
Receive all the glory.
Yes.
Wacha wengi wapone kwa neno hili, wacha wengi wawekwe huru kwa neno hili, ndoa zianze kupona kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Jina la Yesu.
Watoto wa watu waregeshwe, akili za wengi zisafishike.
Ndio. Ndio.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema.
Yes.
Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini atakushukuru. Sema amen.
Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, haleluya. Mtu apigie Yesu makofi mahali alipo, kama mtu anasikia vizuri. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limekuwa likinena na sisi siku nyingi, na leo anaongea na sisi juu ya kutolewa ama juu ya kujitoa.
Yes.
Anasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Hapo ameanza na mwili. Paulo anaaji watu, anawasihi watu, itoeni miili yenu, na anaongea na watu wa Bwana kulingana na wakati huo. Ni kama kuongea na Muamerika leo. Muamerika na Mchina ni watu wanajisikia, Wajamani, masuperpower, watu wazuri ambao wanaongeleshwa na heshima. Paulo ameenda kuongea na watu wa elimu, watu wa Bwana, watu wa maendeleo ya wakati huo. Anawaambia basi ndugu zangu, enyi Warumi, amen.
Amen.
Ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Amen.
Unajua Mrumi angeenda kijana Wa miaka kidogo kama huyu wangu hapa, angeenda akute mzee wa miaka 80, amwambie nibebee hii kipochi mpaka kibaoni, na yeye aende akiwa ametulia. Ama kijana anaambia mama mzee, nibebee huu mpweke wangu, aende nao. Wakati huo walikuwa wakuwa na aende nayo, aende na afike mahali amwambie sasa enda, maana amefikisha. Walikuwa ni watu wangwana, na hao watu ndio Warumi walikuta wakati ule Paulo ameenda kuwahubiria, akakuta watu wangwana walimpokea ndio, lakini tabia za miilini yao ama tabia za miili yao hawakuwa wameziondokea. Hata leo kuna watu wa aina hiyo ambao wanamjua Yesu, wamemkaribisha, lakini bado wako na ungwana, bado wako na ile kusema mvua, bado wako na ile kusema kumenyesha, bado wako na ile kusema hakuna pesa, hatuwezi enda wakati wa maji maji. Haleluya! Kama tungekuwa watu wa aina ile hatungekuja.
Amen.
Hata tukija hapa ilikuwa bado inatuena. Kumbe Mungu ni mkubwa hivi. Tunasema tunaenda crusade, come what may, tunaenda hata kama kuna mvua. Na vile tumeingia hapa kumekuwa shwari.
Amen.
Sikusema Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na Paulo akawa anaongea na watu ambao ni kama wale tuko nao leo, watu wanaosema hatutaenda Jumapili. Na unajua mimi wakati mwingine wanga nashangaa, Jumapili unaona kamvua kamenyesha saa 4, saa 2:30, saa 3, mtu anaingia kitandani anasema nani yaura, hata leo hatuendagi mahali, leo ni ibada. Anaingia kwa blanketi anakanyanga. Na wale wananisikia hapa, najua niko na watu wengi wa aina hiyo wenye wanalala Jumapili mpaka saa 4, mvua ikinyesha mpaka saa 3 hapo wanasikia wamebembelezwa, wanasema leo sasa ndio muda, analala, muda wa kwenda ibada, muda wa kwenda kwa nyumba ya kuabudu, muda wa kwenda mbele za Muumba wako. Unaenda unasema sasa nasikia niko sawa. Sasa Paulo aliambia watu katika Warumi 12 mstari wa kwanza, anasema ndugu na wasihi kwa huruma zake Mungu. Alikuwa anawaomba na huruma nyingi, anawaambia itoeni miili yenu, miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kabla ya kuwa na ibada zingine, mwili wako uwe dhabihu. Haleluya! Mwili wako ukubali kwamba ni dhabihu, umwambie Bwana, mimi ninajua mimi ndiyo dhabihu.
Amen.
Huo mwili wako ni dhabihu, na ndio itafanyika ibada ya kwanza. Uheshimu huo mwili kwa sababu ya Mungu, lakini utoe kwa Bwana hata wakati mambo ni mabaya. Unasema ninaenda hivyo hivyo, hata wakati hauna pesa unasema ninaenda hivyo hivyo, kwa sababu Bwana anakupenda wewe. Katika huo mwili ibada yako itapatikana, na hiyo ndiyo dhabihu kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikosea miili dhabihu ibada, walikosea miili heshima, mpaka wanaiweka uchi, wanaiwachilia, wanaikatakata, wanaidungadunga, wanaipaka marangi, wanaiharibu, wanaiexpose kwa dunia. Biblia inasema hapo hapo Mungu anataka huo mwili. Hiyo ndiyo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanauweka vibaya, hata shetani anaweza kuwakataa, aseme sio mimi nimewaambia hii, kwa sababu haujawahi kutana shetani akiwa uchi. Lakini tunaona mpaka wanaume wameharibu mwili, sio ibada ya Mungu. Mwili ya watu sio ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa pili ama aya hiyo ya pili, hiyo ndio iko na maneno inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwani dunia ina namna gani? Dunia iko na namna mbaya. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia iko na namna mbaya. Dunia iko na namna ya kivyake. Dunia inataka mambo ya hapa. Huo mwili kama ni wa hapa, utafanya vitu vya hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia watu wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hata kama unaona kama unakaa duniani, namna ya dunia hii ni kusema tunakaa huku, hakuna mahali tunaenda. Kuna watu wanga wanaogopa wasije wakapa wakazikwa vibaya. Hatukai na hofu ya dhambi kwa sababu ya kuzikwa vizuri. Tunakaa na hofu ya Bwana kwa sababu tunataka tumuone Bwana siku hiyo, siku hiyo ya mwisho tukutane na Bwana. Haleluya!
Amen.
Kuna watu hata wananiambia nimo ujia hoyaga ngathikwo wega, mimi napenda nizikwe vizuri. Unaweza zikwa vizuri, lakini mwili wako ndio umezikwa vizuri, wewe uko kwa shida. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, Namna ya dunia hii ni wewe ukae vizuri. Hata ukikufa unadhania hati huo mwili utakuwa unasikia kitu. Hata wakuzike na mattress, hata wakuzike na pilo, hata wakuzike na dhahabu, huo mwili wako bado utakuwa umefuatisha namna ya dunia hii, na saa hiyo wewe hauko. Apostle Ng'ang'a huyu wa ndani atakuwa hayuko. Na wewe nimekuja nikuambie, Paulo akasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii nasema tafuta nyingi. Na ndio naona hata tukienda kwa sherehe, hata soda zihesabiwe, unakuta zinakosekana. Watu wamehesabiwa viti kama vile hivi vibanda vyenu vimehesabiwa 107, 108, 109, 106. Unakuta viti vimehesabiwa hivyo, na soda zimehesabiwa hivyo, na keki zimehesabiwa hivyo. Lakini kwa sababu mili inatuambiaga kula yote, kula yote, kunywa soda tatu ndio utakuwa ume niye ni nyuma thigũkũ, niye ni nyuma sherehe, mimi ndio nilikuwa sherehe. Unakula yote, hata kama ni mboga zimekuja na ni chache, wewe unataka gunia mzima. Na nikwetĩtie nyeni, ni mimi nilikuwa nimeitisha nyeni ciakwa ici ni ciakwa. Hiyo ndio namna ya dunia hii, chukua yote. Haleluya.
Amen.
Paulo akaona akasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe nia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili huu unakuambiaga kila kitu kizuri ni chako. Hata wakati tuliokoka tukiwa na miaka 2 na mwaka 1, tulikuwa tunaona gari mzuri. Sijui nani alikuwa ameleta injili ya ujinga hivyo. Ati nina possess hiyo gari. I possess that car. It's mine in Jesus name. Hiyo ni injili ya kuzimu. Hiyo ni injili ya kwa mashaitani.
Amen.
Unapossess mali ya watu ni yako. Bwana asifiwe. Omba Mungu akupee yako.
Amen.
Namna ya dunia hii, unajua kila kitu ni chako. Ukiona bibi ya mtu ni mzuri na wako uko naye na hujamtengeneza, unamlaukiaga na mateke ndio chai, unampigaga makofi, unaanza kusema na wang'ania ni mwega, kabla ya kumwita sweetie, kabla ya kumwita. Hiyo ndio namna ya dunia hii. Na watu hawapendi kuambiwa namna ya dunia hii. Na mimi napenda injili ya aina hii kwa sababu hailetagi washirika wengi wale visirani, inaleta washirika wachache wenye wanajua kule wanaenda. Wengi visirani hawakujagi kwa kanisa kama ile nahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna mtu hata ako hapa akiondoka anapita mpango ya kando. Maana ni namna ya dunia hii inamwambia kuwa na wanaume wote. Ukiona mwanaume ako na six pack, ile kifua inaitwa six pack, anasema onosho nengokora, hata huyo nitakuta. Shetani ashindwe, ashindwe na ashindiliwe.
Na ashindiliwe.
Shetani ashindwe
Na ashindiliwe.
katika jina la Yesu.
Amen.
Na hatukukuja kupaka shetani mafuta. Kwa hivyo sikuja injili tamu hapa, nimekuja injili kisirani. Na ninasema namna ya dunia hii ni mambo yale yanapendwa na watu wa kuishi hapa. Kuna wimbo umetokea na watu wanauimba wakidhani ni mzuri. Na mimi nasemaga nyimbo zingine ni za hapa, hazina shida, lakini ni za watu wa hapa. Wale wanajua hatuna shida nayo, hata kama unajua nikumbushe. Ati maisha
Maisha mafupi ni simple.
hapo sasa brother, maisha mafupi ni simple. Hiyo ni maisha ya mailuminati na madevil worshiper. Yaani wewe uchinje watu wenu, ujiuze kwa shetani, uuze mama yako, uuze baba yako. Maisha mafupi ni simple. Yaani uishi simple kwa mashaitani tu. Simple. Uende uchi mpaka uende na costume. Maisha simple. Mumama amebarikiwa. Na mimi napenda mahali kama hapa, sijui kwa nini sikujagi. Mumama amebarikiwa na mwili, amezaa watoto ya rika yangu, bado unatuonyesha nyama. Maisha mafupi ni simple. Anaenda akionyesha nyama ziko nje vile amebarikiwa, na bado wewe ni nyanya. Mwingine ni mama ya mtu, unaenda wote wanatoa, wote yeye mtoto wake wanatoa ki. Hiyo ndio inaitwa namna ya dunia hii. Na kwa sababu sikuja kuambia watu kitu kingine, namna ya dunia hii ndio Paulo alikuwa anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ni nini ingine inafuata? Bali mgeuzwe. Mgeuzwe wapi? Bali mgeuzwe wapi? Ati nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali mgeuzwe wapi? Nia zenu. Nia, yani vile unafikiria wewe ni .com na uko na miaka 50, uanze kubadilishwa akili. Ujue wewe umezeeka, unafaa kutafuta Yesu, sio kutafuta maisha ya .com. Shetani ashindwe.
Na ashindiliwe.
Ashindwe na ashindiliwe. Sema mzuri, shetani ashindwe
Na ashindiliwe kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Na wachungaji wengi tumeingizwa jehanamu na washirika wetu. Maana unaogopa kuambia washirika wasiondoke kanisani, usikose sadaka. Siku hizi wachungaji tumebadilisha, tunalima kisirani. Sema amen.
Amen.
Ndio mkikosa kuleta sadaka tuendelee kukula hata kabla hatujakuwa mapasta tulikuwa tunakula. Badilika. Yesu anasema usifuatilishe namna ya dunia hii.